Ni shughuli ya ubomoaji wa mijengo ya wakazi wa mtaa wa Mukuru Kamongo, eneo la South B hapa Nairobi. Makazi hayo yasiyo ya kudumu yalibomolewa mapema Jumanne hii chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi kwa madai kuwa yamejengwa juu ya mitambo ya reli.
We have been here to demolish illegal structures that have been put up by slum residents within our area of jurisdiction. And the factories that are around this place had complained over the same being a security threat. And since they have not been approved by any authority, we came here to demolish them, and there were about 300 of them.
Ardhi walimokuwa wamejengea makazi hayo iko katika eneo la viwandani, ila wakazi hao wanadai kuwa walipewa ruhusa ya kujenga eneo hilo na mkuu wa tarafa eneo hilo.
Tunaona tunabomolewa, na sisi tulikuwa tumepeana pesa kwa demonstration.
Tulitolewa kwa mto huko huko chini, tukaambiwa kwa venye mto inakuja tutafutiwa maha, na juu sisi ni wananchi na viongozi wetu ndio wabaya, hatujakosa ku juu tulikuwa tunataka kulea watoto. Sasa nimekuja hapo ndio
Ni kiongozi gani aliwapea hapa?
Sasa hawa viongozi wote, Kuna madamu ndio, kuna chifu, kuna hawa viongozi wote.
Sema nani?
Viongozi, uongozi ndio mbaya.
This encroachment is done by people who are able, and that means that they are doing it probably to make some profit out of it. The reason why I had to move with speed to remove them is because we cannot allow even the community to be engaged in such kind of corruption, because as you can see, this is a railway line and it serves the neighboring factories that are here, and they are very many, so we cannot allow this. We must protect them as well.
Mkuu huyu wa tarafa amemkashifu vikali chifu wa eneo hili akidai kuwa ndiye aliyewauzia wakazi ardhi hiyo kwa shilingi 10,000 kwa kila nyumba. Kwa sasa wakazi hao watalazimika kutafuta makazi mbadala ili kujisitiri. Diana Kendi, QTV.